God communicates his instructions. Mungu huwa ananena hatua zile unastahili kuchukua, his instruction, mwelekeo. Some of us, we don't need prayers. We need direction.
Aha.
Amen.
Amen.
Mungu huwa anaongea kuhusu mwelekeo, sio tu kuhubiriwa peke yake alafu unatoka hapa tu ukisema mahubiri ilikuwa mazuri. No, mwelekeo wako kama mtu ni gani? Mungu amekupatia mwelekeo gani?
Aha.
Tunaelekea 2025, ni mwelekeo. What kind of divine instruction Mungu amekupatia?
Ezekieli 3 mstari wa 3.
Ezekieli 3 mstari wa 3.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, kula ukurasa huu wa kitabu
Ndipo akaniambia, mwanadamu, kula ukurasa huu wa kitabu
ninaokupa ujaze tumbo lako.
ninaokupa ujaze tumbo yako.
Kwa hiyo nikakula.
Kwa hiyo nikakula,
Ulikuwa mtamu kama asali.
na ule ukurasa nilikula ulikuwa mtamu kuliko asali.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Kisha akaniambia, mwanadamu, sasa nenda katika nyumba ya Israeli
Kisha akaniambia, mwanadamu, sasa nenda katika nyumba ya Waisraeli
ukaseme nao maneno yangu.
ukaseme na wao maneno yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
What kind of divine instruction do you have? It's not enough to say, man of God, pray for me.
Aha.
Kuna miujiza mingi ambayo haiko kwa maombi.
Mm-hmm.
Amen. Kuna breakthrough nyingi sana haziko kwa maombi.
Amen. Aha.
Instruction.
Mm.
Somebody say instruction. Somebody say God instruct me.
Instruction. God instruct me.
God instruct me.
God instruct me.
Unapokuja kanisani usiwe tu mtu wa kusikia neno peke yake. Kuwa mtu wa kufanya neno.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Be endurer of word. Listen instruction. Some of you, your miracle is not in prayer. Your miracle is in instruction.
Aha. Amen.
Muujiza wako uko katika vile utaambiwa ufanye.
Aha.
Akaambiwa enda ukanawe macho ziwa la Siloamu. Na alipoenda ziwa la Siloamu, na alikuwa kipofu, aliponawa akaona.
Aha.
Mwanamke huyu anakuja anavunja damu kwa wingi na kwa miaka 12.
Aha.
Anapomwangalia Yesu anasikia kitu ndani ya moyo wake kimwambia enda unguze pindo la Yesu.
Aha.
Huyu hajaombewa na mtu, ni instruction amesikia.
Aha. Oh yes.
Kuna instruction Mungu huwa anapatia watu, na sometimes it will rescue you.
Aha. Aha.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe instruction.
Oh yes. Amen.